النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه، والصلاة والسلام على رسول الله القائل: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، أما بعد. Watukufu wote ambao tumehudhuria katika jambo hili la kiibada katika dini ya Kiislamu, swala la ndoa, shekhe wangu na mzee wangu mzee Hija naona kanirushia mpira ambao alitakiwa mwenyewe amalizie, kwa sababu yeye ni mshambuliaji. Sasa yuko tayari eneo la penalty, baadaye atumbukize mpira kimiani, karudisha pasi nyuma kwangu. Sisi ni vijana wadogo wadogo, bado wanafunzi, tunasoma, na hawa wazee wetu ndio mashehe wakongwe wa mjini. Panapotokea kama hili, maana yake ni kwamba mzee Hija amenisimamisha niweze kuaridhi kwake, ndiyo maana yake. Kwa wale ambao tumepita madrasa, naposema kuaridhi tunajua, lakini kama hujapita madrasa inawezekana likakuacha hilo swala la kuaridhi. Unaweza kubaki unajiuliza kuaridhi ni nini? Kuaridhi ni kusikilizwa na mwalimu wako kile alichokufundisha. Ama nafikiri katika masala kama haya ya ndoa yanayopaswa kusemwa ni mengi, lakini kwa nafasi hizi ambazo mashehe huwa wanapewa kusema ni nafasi ndogo sana ambazo huwa hazitoshi kuyasema yale ambayo yanayostahiki kusemwa katika masala ya ndoa. Ndio maana huwa tunasisitizana kwamba Waislamu tunapooza na kuozesha tujitahidi kutengeneza taratibu ambazo wazee wetu wa zamani walikuwa wakizifanya, kuandaa muda maalum, ama kwa mzazi ambaye anaoza kijana wake, aidha kwa mzazi ambaye anaozesha binti yake, kuwaandalia muda maalum kwa ajili ya kuwapa darsa la ndoa, kwa maana ya kuwafunda. Wazee wetu huko nyuma wakifanya, Lakini sisi kwa sababu tuna elimu za kisasa tunaona zile za zamani hazifai. Imefikia mahala tumeona huko kufundana huko kama ni mambo ya kizamani hivi, lakini ni vitu vyenye faida sana katika dini. Leo shekhe muoaji hapa, jina nimelisahau kidogo, Shekhe Amir na Bi Warda, ukisema leo, yani leo hii siku ya leo, kwamba uwaingizie vitu kichwani, ni kudanganyana kwamba wataviingiza kichwani na kwenda kuvifanyia kazi. Yani akili zao hapa zilishahama. Wakati niko hapa nilikuwa nasikia vijana wenzake Shekhe Amir wanamtania tania hapa, wanamrushia madongo hapa, wanamwambia angalia shekhe, usije ukasema nimekubali kuolewa. Walikuwa wana maana, Wana maana. Yani ni siku ambayo mtu, yani unaweza ukawa awali tunakuona unaongea vizuri, unajiamini, lakini unaweza kushtukia shekhe kweli hapa unatamka nimekubali kuolewa, Baadaye nimekubali kuoa. Yani maana yake ni siku ambayo akili huenda haijakaa vizuri. Sasa kumuingizia mawaidha ndiyo, lakini kukumbushana vitu vichache sana. Kwa hiyo mimi vichache ambavyo naweza nikasema leo kwa Sheikh Amir na Bi Warda, ikiwa ananisikia au hanisikia atamfikishia mwenyewe. Labda naloweza kusema, tumesikia hapa Sheikh Hija wakati akimwozesha kijana, kauli ya mwisho kabisa amemwambia, nakuhusia, hebu nenda kaishi na Bi Warda kwa wema, kaishi naye kwa wema. Labda nizungumze hilo. Hayo ni maagizo ya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada ya kuambia wanamume kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa'i, muwaoe wanawake ambao wamekupendezesheni. Waoeni wanawake ambao wamekupendezesheni, Na kupendezwa na mwanamke ziko sifa, na sifa zenyewe kazitaja Mtume, japo sisi huwa hatuziangalii hizo, tumeziweka pembeni. Sitaki nitaje huko wala niongelee huko, lakini baada ya Mwenyezi Mungu kuambia wanaume kwamba oweni wanawake ambao wamekupendezesheni, Hicho ni kipande tu, sijaenda kule sijui mathna wa thulatha wa rubaa. Lakini kuna kipande kingine pia Mwenyezi Mungu akasema waashiruhunna bil ma'rufi. Ndio hiyo ambayo Sheikh Hija alikuwa anamwambia Sheikh Amiri na kuhusia uishi naye kwa wema. Hiyo ni amri ya Mungu. Mungu mwenyewe ameshasema kwenye Qur'ani, na ishini nao kwa wema. Ishini nao hao wanawake kwa wema. Sasa bahati mbaya wanaume tumekuwa tukitamka tu hapa kama tunaimba ka wimbo fulani. Nakubali nitaishi naye kwa wema. Kama itatokea bahati mbaya ikabidi kuachana, basi nitaachana naye kwa wema. Huwa tunaongopa hapa. Tunaongopa, na hasa waoaji wa leo kwenda kuyatekeleza hayo kivitendo, kuishi na mwanamke kwa wema, wengi hatuendi kufanya. Wala ikitokea bahati mbaya ikaonekana sasa ni lazima muachane, hatuachani kwa wema. Leo wanaume tumekuwa na staili za kuacha kwa kutelekeza. Anampa ruhusa mwanamke, anamwambia nenda kawasalimie nyumbani, alafu nitakupigia simu, nikitaka urudi nitakupigia simu. Mwanamke anakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka. Mwaka wa kwanza, wa pili, baba anaanza kuuliza, mko vipi? Mkeo vipi? Mbona mwaka sasa hivi? Vipi? Baba muache kwanza akae, nikimhitaji atakuja. Shekhe, inakuwaje mkeo anakaa kwao mwaka? Alafu baadaye kabisa kijana au mwanaume ndio anasema acha akome. Kumrudisha harudi na talaka simpi. Ndio wanaume wengi wa leo. Yaani ndio staili za kuacha leo. Sasa huko ni kuacha kwa wema kweli? Jamani, huko ni kuacha kwa wema? Sisi tunakuja kudanganyana tu hapa kwenye umati wa watu tumeita mashuhuda. Hawa wote ni mashahidi. Tumeona kwenye cheti cha ndoa pale mashahidi wameandikwa wawili. Mmoja upande wa muoaji na mmoja upande wa muolewaji. Lakini sote hapa ni mashahidi. Tumekuja kushuhudia, alafu mtu unawadanganya mashahidi wote hawa kwamba nitakwenda kuishi naye kwa wema na ikibidi kuachana nitaachana naye kwa wema. Halafu unaacha kwa kutelekeza. Shekhe, hujui kama madhambi atakayoyafanya kule utashare naye na wewe? Huu wanaume gani huu? Lugha gani huu? Mwanamke anakaa kwao miaka miwili mitatu, anambia simrudishi na talaka simpi. Yaani eti anamkomoa. Jamani. Shekhe akifanya zinaa kule madhambi mnashare. Afu wewe kichwa tu umekaa kwamba unamkomoa ili asipate mwanaume mwingine wa kumuoa. Sasa kama humtaki si unamwacha aende kwingine? Sio lengo langu kusema hayo. Nachotaka kusema, Mwenyezi Mungu alipotuambia wanaume tuishi na wanawake kwa wema, wanachuoni wanatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na maana huyu mwanaume mwenye kuishi na mke kwa wema ana vigezo, anazo sifa, na hizo sifa hazipungui sita za mwanaume ambaye atatambulika kwamba anaishi na mke kwa wema. Nizitaje kwa haraka. Ya kwanza katika sifa za mwanamume anayeishi na mke kwa wema, taalimuha, ni kumpa elimu sahihi ya dini. Na tunaposema kumpa mwanamke elimu, sio lazima ukae naye wewe ndio umfundishe. Kama wewe ni alimu utakaa umfundishe, lazima umtafutie muda nyumbani umfundishe. Kama wewe si alimu, basi mpe nafasi akajifundishe. Madarasa ya kina mama yako ama hayako, madarasa ya kina mama mahala ulipo, walimu wenye kufundisha wapo. Leta mwalimu amfundishe hata nyumbani. Ukimlipia mwalimu akamfundisha elimu ya dini nyumbani, hiyo elimu wewe ndio umempa. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza ya mwanaume mwenye kuishi na mke kwa wema. Ama sifa ya pili, al-istisharu bainakuma. Lazima uruhusu mushawara, yani uwe na tabia ya kuruhusu mashauriano kati yako wewe na mkeo. Leo wanaume wengi tuna zile tabia ambazo watu wa serikali wanaita mifumo dume. Yani mtu unataka, yani mwanaume wewe nyumbani unataka kila kitu ni wewe tu, yani kupanga mahemezi ni wewe, yani kumshirikishi mwanamke kwa chochote. Kila siku tu, yani wewe umeleta maharage, umeleta dagaa, umeleta sijui kitu gani, ni wewe tu. Yani hata huwezi kukaa na mke ukamuuliza hivi, mke wangu, hivi unaonaje kesho Mwenyezi Mungu akitujalia haina salama tule nini? Usiku unaulizana na mkeo, kesho Mungu akitujalia tule nini? Hakuna hiyo nafasi.
Yaani wewe unaleta tu, unaleta tu, unaleta tu. Mke mara ameshasikia umeshanunua kiwanja sijui wapi sijui, ndio unaweza ukafanya, lakini hebu fanya, mpe nafasi na yeye ajione ana thamani kwako. Mko katika upangaji, eti mwanamke tu kazi ni kuambiwa, unajua nishapata chumba Nyamanoro, kesho kutwa tunahama. Shekhe, vipi? Haujui katika dini ni kwamba mwanamke anatakiwa aishi mahala ambapo hata yeye ameridhika napo. Tafuta chumba, ukikipata mshirikishe mkeo, mpeleke apaone, akiridhika lipia. Akikwambia mimi mume wangu, mimi mazingira nayoona kwa kweli hapana, naona si rafiki sana. Shekhe, acha, ana haki. Shekhe Amir, si unanisikia? Kwa hiyo sifa nyingine itakayokufanya wewe mbele ya Mungu uonekane unaishi na mke kwa wema ni kuruhusu mashauriano. Usiwe wewe ndio mwenye kumaliza kila kitu, la hasha. Sifa ya tatu, annafaka, umpe matumizi yanayolingana na kipato chako. Sio una uwezo wa kubadili mboga wiki nzima maharagwe. Shekhe, dini haikubali. Mpe mwanamke matumizi kulingana na uwezo wako wewe. Alafu kibaya zaidi sasa unakuta nyumbani anakuja maharagwe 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 wiki nzima, au dagaa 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 wiki nzima, lakini Sheikh Amiri kila akitoka kazini lazima apite kwenye kijiwe cha kiepe. Piga kwanza kiepe, anashushia na soda pale, alafu ndo anakwenda nyumbani. Jamani, hapana hapana. Hivi wanamume wengi tunachuma madhambi jamani katika ndoa hizi. Yaani anakuwa kule anakuambia anatoa mbwewe tu. Anatengewa chakula pale kile alichokiemea yeye, ugali na maharagwe, matonge matatu tu, anamwambia mke wake nimeshiba. Mume wangu vipi, mbona hauli? Kumbe kashapiga kiepe kule. Shekhe, mpe mkeo matumizi yanayolingana na uwezo wako. Hiyo ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, al-adala, uadilifu. Unajua watu wengi wanadhani kwamba eti uadilifu ni mpaka kwa mwanaume mwenye mke zaidi ya mmoja. Hata mwenye mke mmoja bado anatakiwa afanye uadilifu. Sio wewe leo mwezi huu una kanzu nyingine, mwezi ujao una nyingine, tena kanzu yenyewe za laki, laki 80, 90, laki na nusu. Mkeo hata kanga bado hajapata. Wanaume wa hivyo tupo. Shekhe, huo sio uadilifu. Lakini uadilifu unakwenda mbali zaidi shekhe, mpaka kwenye familia, kwa wazazi. Yaani leo, kwa sababu sio somo la leo, lakini ukiulizwa kwamba kwa nini tunaoa, kwa nini tunaoa, ziko sababu zaidi ya 10. Lakini mojawapo hizo sio faida za kuoa, sababu za kuoa ziko zaidi ya 10. Lakini mojawapo shekhe, mojawapo ya hizo sababu za mtu kuoa, mwanaume kuoa au mwanamke kuolewa, moja ya sababu kuoa shekhe ni chumo la wazazi wenu, ni chumo. Kwa hiyo lakini pia sababu nyingine ni kuunganisha udugu. Kwa hiyo leo babake Warda pia ni babako wewe, mama yake Warda pia ni mamako wewe. Kwa hiyo usiwe na tabia umepata kipato unawapelekea kitenge mama yako wewe mzazi, suti baba yako au kanzu baba yako, lakini mwaka mzima, miaka miwili inapita, baba mkwe wako wala mama mkwe wako hawajapata hata kikoi chako. Shekhe, huo sio uadilifu. Kwa hiyo uadilifu shekhe unatambaa mpaka huko. Lakini uadilifu pia sio wewe nyumbani kwako unataka waje tu wale familia ya upande wako tu, wakija wa upande wa mkeo unanuna. Na si ajabu hata matumizi usiache. Shekhe, uadilifu utakuwa hauna. Kwa hiyo uadilifu sio mpaka kwa mume mwenye mke zaidi ya mmoja tu. Ili uonekane unaishi na mkeo kwa wema mbele ya Allah, lazima umfanyie uadilifu. Hiyo ni sifa ya nne. Ya tano, almusamaha, kumsamehe mwanamke kwa kadiri iwezekanavyo. Ukisikia ile kauli kwamba msamehe mwanamke mara 70, haikuwa na maana kwamba mara 70 uhesabu kwamba kakosea moja, la kwanza, la pili, la tatu. Ile ilikuwa ina maana kwamba msamehe mwanamke mara nyingi kadiri iwezekanavyo, kwa sababu ni viumbe ambao Wanabadilika badilika, yani hawaeleweki. Anaweza akakufanyia kosa saa 1 asubuhi, ukamwambia mke wangu, ili vipi tena, mbona unafanyaje tena? Ah, mume wangu nisamehe, kwa kweli sintorudia. Sheikh, saa 6 ni mbali, haifiki, atafanya kosa lile lile. Kwa hiyo usishangae, atakuomba msamaha, nisamehe, sintorudia. Saa 10 haifiki, atafanya kosa lile lile. Kwa hiyo usije ukasema hivi mimi nimeoa nimepotea. Shekhe, hujapotea, ndio wanawake walivyo. Na ukifikiri umepotea utawabadili kama nguo za kuvaa. Hizo ndio tabia za wanawake. Kwa hiyo unatakiwa umsamehe kadiri iwezekanavyo. Madhali na yeye awe na lugha tu, awe mwepesi wa ulimi wa kuomba msamaha, msamehe. Lakini sifa ya mwisho katika sifa za mwanaume mwenye kuishi na mke kwa wema, antaamuraha bil ma'ruf, uhakikishe unamsimamia kumwamrisha kutenda mema. Sio Mwenyezi Mungu kama anakujalia wewe unafanya ibada, unaamka asubuhi, unapiga raka zako mbili, unaenda kazini, haukumwamsha mkeo, yeye anakoroma tu. Lazima umsimamie kumwamrisha kutenda yaliyokuwa mema. Usimruhusu mkeo kutoka ndani uchi. Ni jukumu lako shekhe. Nakuaga nakwenda kliniki au nakwenda sijui kumuona na nani, lazima muangalie kwanza kavaa kisheria au anatokaje. Ukiona yuko ovyo mwambie, mbona miguu bado iko wazi, vaa soksi. Mbona mabega yako wazi, jitande ushungi. Shekhe akitoka uchi, yale madhambi atakayokwenda kuyachuma, kwa sababu mwanamke akitoka unywele wake mmoja, unywele mmoja wa mwanamke ukionwa na mwanamume ambaye si maharimu yake, anaandikiwa dhambi za wazinifu 1000. Unywele mmoja ukaonwa na mwanamume ambaye si maharimu yake, anaandikiwa dhambi za wazinifu 1000. Sasa zile dhambi kama ulimuona anakwenda vile, shekhe, zile dhambi mnashare. Kwa hiyo ukimuona mwambie, mbona naona ushungi wako hujakaa vizuri, hebu jitande vizuri. Ndio kazi yako shekhe. Anta amuraha bil ma'ruf, umuamrishe kutenda mema. Mwisho, kabla ya mwisho, nikufundishe kitu kimoja. Wanachuoni wanatufundisha kwamba katika maisha ya ndoa kuna kitu muhimu sana kinaitwa iltibasul al-a'dhar, kuchukuliana udhuru. Shekhe, mchukulie mwanandoa mwenzako udhuru. Hii lugha ni lugha kidogo ina falsafa nyingi ndani yake na mifano ni mingi, lakini nitoe kama mmoja. Kwa mfano, umempigia simu mkeo, wewe uko kazini, simu imeita imeita haipokelewi, imeita imeita haipokelewi. Shekhe, usianze kutoa hukumu. Haujajua kwamba kwa nini mkeo simu haipokelewi. Maana wanaume nao huwa yani hatuchelewi. Unaona sasa, yani hata simu huyu atakuwa tayari ameshatoka huyu, kashachepuka huyu, atakuwa yuko sio wapi. Shekhe, usihukumu kwanza. Usihukumu shekhe, mchukulie udhuru. Inawezekana yuko chooni, inawezekana anaoga, inawezekana simu imeibiwa, yani mchukulie udhuru shekhe. Yani ndio maisha ya ndoa anatakiwa hivyo. Siku zote anakupikia vizuri vizuri vizuri, mashallah, na wewe unasifia. Siku ya siku mkono umemponyoka, chumvi nyingi. Shekhe, mchukulie udhuru. Unampigaje vibao kwa chumvi ya siku moja? Unamfokeaje, unamlaumuje kwa chumvi ya siku moja? Na wengi wanaume ni wepesi wa kulaumu, alafu hata kupika kwenyewe hatujui. Hata siku moja unaweza kusema sasa mke wangu, hebu ngoja mimi nikae jikoni nikuonyeshe. Hatujui, lakini tulivyo wepesi wa kulaumu sasa. Mapishi gani haya? Hivi nyumbani kwenu ndio ulifundishwaje? Yaani eti matusi yanakwenda mpaka kwa wazazi. Yaani ya kusema unajua ni mengi, kuna visa hapo vinakuja, isije ukawa kama yule mtu ambaye yeye alimfukuza mke wake eti kwa sababu tu kuna kitu eti hajui kupika. Hajui kupika sijui nyama sijui nini. Akamwambia mke wake kwamba hebu nenda nyumbani wakufundishe kupika afu ndio utarudi. Ukishajua kupika nyama ndio urudi. Mke ameenda kule amekaa, akamhadithia baba yake sasa, ndio akasema hivyo, sasa kaa, tutakufundisha kupika. Mtoto amekaa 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 amekaa. Sasa kijana anasema, jamani, sasa namtaka mke wangu. Ameshajua yeye, ameshajua. Namtaka, njoo mchukue mwenyewe. Yule kijana anakwenda kufika pale, baba mkwe wake anamwambia sawa, si umekuja kumchukua basi inshallah. Hebu Katuchinjie kwanza yule kondoo ili kusudi afanywe kitoweo na wewe uhakiki upikaji wake, halafu ndo mtaondoka. Kijana akaanza kutetemeka. Akamwambia baba mkwe, kwa kweli kuchinja mimi kondoo siwezi, yani sijui. Ya, sijui umeelewa kitu hapa? Yeye alimfukuza, alimwambia mke aende kwao akajifundishe kupika, hajui kupika nyama. Sasa yeye eti kuchinja kondoo hajui. Akamwambia basi rudi ukajifundishe kuchinja kondoo, siku ukijua utarudi kumchukua mkeo. Jamani, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo shekhe, kuna mifano mingi mingi, lakini mwisho kabisa nimalizie, nisile muda wa watu kwa sababu ni adhuhuri hii. Shekhe, nikupe kauli moja mwanachuoni anasema, la tumina albuyutu bilmahabba siwa asabru. Majumba haya hayajengwi kwa mapenzi. Hayajengwi kwa mapenzi. Isipokuwa kinachojenga majumba ni uvumilivu, kuvumiliana. Majumba yanayosemwa sio hizi kuta, eh? Sio hizi kuta. Majumba kwa maana ya ndoa, maisha ya ndoa hayajengwi kwa mapenzi shekhe. Huwa tunatoa mifano kwamba ukisikia mtu anasema mzee Msabaha bwana kazeeshana na mke wake bwana, wanapendana. Usiseme wamezeeshana kwa sababu wanapendana, sema wamevumiliana. Ukitegemea mapenzi, yani unajua hivi ulivyokuwa unamchumbia Bi Warda mpaka leo hii unakabidhiwa hivi viji mapenzi mnavyoonyeshana, usifikiri vitadumu milele. Ushekhe utakuwa unajidanganya. Yaani kuanzia baada ya kutoka saba zenu tu zile, mapenzi yataanza kuwa yanashuka. Tena hasa kwa mwanaume. Watu wa saikolojia wameshafanya tathmini, uchunguzi. Wanasema mwanaume katika maisha ya ndoa kadiri wanavyoishi, mapenzi ya kumpenda yule mwanamke ndio huwa yanashuka. Tofauti na wakati wanachumbiana. Wakati wanachumbiana mwanaume ndio anaonyesha mapenzi sana kuliko mwanamke. Mwanamke anakuwa kama anaringaringa hivi, kama hataki anataka hivi. Alafu mwanaume ndio anaonyesha mapenzi. Wengine mpaka wao wanaingiza mpaka na uongo, nina majumba, nina magari. Kujiproud eh? Lakini mkishaoana tu, mwanamume ndio mapenzi huwa yanazidi kuporomoka. Walioishi kwenye ndoa watakuwa ni mashahidi, wanajua. Lakini mwanamke ndani ya ndoa, kadiri mnavyoishi yeye mapenzi ndio yanazidi kumpenda mume. Kwa hiyo shekhe, ukitegemea mapenzi kwamba ndio yatadumisha ndoa yenu, utakuwa unajidanganya. Kinachodumisha ndoa ni kuvumiliana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami shahidi.